Katika kuhakikisha anarejesha saikolojia nzuri ya wachezaji, kaimu kocha mkuu wa Simba Daniel Cadena ametoa mapumziko mafupi ya wiki moja kwa wachezaji wa timu hiyo akiwemo Clatous Chama na Henock Inonga. Hiyo ikiwa siku chache tangu timu hiyo itoke kucheza mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Namungo iliyochezwa juzi kwenye uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, mchezo uliomalizika kwa sare ya bao 1-1. Simba imepata sare hiyo ikiwa siku chache imetoka kuchezea kipigo cha mabao 5-1 katika Kariakoo Derby walipocheza dhidi ya Yanga kwenye uwanja Mkapa Dar. Akizungumza, Cadena alisema kuwa ametoa mapumziko hayo kwa wachezaji hao ili wasahau matokeo aliyopata dhidi ya Yanga ambayo imeonekana kuwavuruga nyota wake. Cadena alisema kuwa katika mchezo dhidi ya Namungo wamepata matokeo ya sare kutokana na wachezaji wake kuathirika na kipigo alichokipata katika Kariakoo Derby. Aliongeza kuwa anaamini mapumziko hayo wiki moja yatasaurisha kipigo cha mabao 5-1 walizofungwa dhidi ya Yanga katika mchezo wa ligi, huku akiwataka kurejea kivingine kambini. Na nukuu maneno yake, mchezo dhidi ya Namungo kiukweli tulitawala mchezo wote, lakini kwa bahati mbaya tulishindwa kutumia vyema nafasi ambazo tumezipata katika mchezo huo kutokana na wachezaji kujaa presha matokeo tuliyopata dhidi ya Yanga. Naamini vijana wangu watarejea kivingine kambini kujiandaa na mchezo inaofuatia baada ya mapumziko haya wiki moja niliyowapa wachezaji wangu. Watakaporejea saikolojia yao itakuwa imerejea na kusahau matokeo tuliyopata dhidi ya Yanga ambayo yalionekana kuwavuruga tulipocheza dhidi ya Namungo, alisema Cadena.